Habari zenu wapenzi wa klabu ya Dar es Salaam Young African na wapenzi wote wa michezo na kwa ujumla haswa wanaopenda mchezo wa mpira wa miguu. Nina muda kidogo sikuwa hewani kwa sababu nilikuwa na matatizo kidogo ya kiafya, kwa hiyo nilikuwa napambania afya kwanza. Mungu amenisaidia nimepata unafuu. Leo ninachotaka kuzungumza ni kwamba kazi yangu nilikwisha sema itakuwa ni kuchambua wachambuzi. Kwa hiyo mimi ni mchambuzi wa wachambuzi. Kitu ambacho nazungumzia leo ni kwamba mitandaoni kumetoka taarifa kutoka kwa Jemedari Saidi ambaye amepeleka huo ujumbe wake kwenye akaunti yake ya Instagram na kuelezea mashaka yake juu ya mpira kati ya Yanga na Singida ambao umemalizika juzi, na kwa maoni yake anaomba uchunguzi kwenye hiyo mechi, uchunguzi ufanyike. Sasa kabla mimi sijaendelea mengi zaidi, kwanza tuthibitishe hilo ambalo limewekwa hadharani na moja ya media kuthibitisha yale ambayo Jemedari anayasema.
Kati ya michezo ambayo imekuwa gumzo leo ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Kabla mchezo huo kuanza, wadau wengi walikuwa wanazungumza kitu tofauti kuhusiana na kwa nini Singida Black Stars wamefanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao. Wametoa wachezaji ambao wengi wao wanaamini ni imara na ingeweza kusaidia timu kupata matokeo chanya na kuwaingiza wachezaji ambao hawapewagi nafasi na wengine wakiwa ni wazawa, kitu ambacho kwa muda mrefu sana Singida wamekuwa wakitumia wachezaji imara na kikosi chao kilichowapa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania mchezo uliopita. Kila mmoja ametaja maneno yake, lakini Jemedari Saidi Kazumari kutumia ukurasa wake wa Instagram ametoa maoni yake na kupendekeza nini kifanyike. Jemedari ameposti kikosi cha Singida Black Stars na kikionyesha mabadiliko makubwa waliofanya kwenye kikosi hicho, na akaandika maneno haya: Mwaka 2009 Mick McCarthy alikuwa kocha wa klabu ya Wolverhampton Wanderers ya England. Tarehe 15 Disemba 2009 aliingia kwenye mgogoro na FA ya England baada ya kupanga kikosi ambacho kilionekana dhaifu dhidi ya Manchester United. Alibadilisha wachezaji 10 kutoka kikosi ambacho kilitoka kuifunga Tottenham Hotspur, hivyo kupelekea Manchester United kupata ushindi wa mabao 3-0 uwanja wa Old Trafford. Moja, mabadiliko haya makubwa yalionekana kama kujisalimisha kwa Manchester United. Mbili, mashabiki wa Wolves walichukia sana wakihisi timu yao haikujaribu kushindana ipasavyo. Tatu, timu zingine za ligi zililalamika zikioji kuwa McCarthy alihatarisha uadilifu wa mashindano kwa kuepuka kutumia wachezaji wake bora. Hatua FA na Premier League walichunguza swala hilo na Wolverhampton walitozwa faini ya paundi za Kiingereza 25,000 sawa na shilingi milioni 81.9 za Kitanzania kwa kuchagua kikosi kisicho na ushindani wa kutosha. Mechi iliyofuata Wolves walirejesha kikosi chao cha ushindani na kushinda bao 2-0 dhidi ya Burnley Disemba 20 mwaka 2009. My take. Leo alichokifanya Singida Black Stars kubadilisha wachezaji 6 kwenye mchezo dhidi ya Yanga kutoka waloshinda mchezo 1-0 dhidi ya JKT Tanzania kinazua maswali makubwa, hasa baada ya Yanga kushinda 2-0 kipindi cha kwanza. Ndipo kipindi cha pili wakaamua kuweka wachezaji wenye ushindani mkubwa na kufanikiwa kurejesha bao 1. TFF na TPLB kwa maana bodi ya ligi nadhani wana jambo la kufanya kutafuta ukweli wa nini kilitokea haswa. Kama tunaiga kwa wenzetu best practice kwenye mambo mengine, tuige na kuchunguza haya yanayoleta maswali ya uadilifu kwenye ligi. Hali hii inaonekana kuharibu ushindani kwenye ligi, kitu ambacho sio kizuri na kinaharibu ligi namba 4 Afrika. Hayo ni maoni ya Jemedari Saidi Kazumari. Wewe kama mdau wa soka na unatazama soka, una maoni gani kuhusiana na kauli ya Jemedari Saidi?
Sasa baada ya kuyasikia hayo, mimi nashangazwa na jambo moja. Jemedari Saidi inasemekana aliwahi kucheza mpira, maana mimi kumbukumbu zangu zinakataa kutokana na matendo yake, kwamba aliwahi kucheza mpira kwa level kubwa ya kucheza Simba, ambao kwa Tanzania ndio tunaikubali hiyo ndio level kubwa. Ukicheza Simba Yanga ndio level kubwa, lakini kwangu mimi ukicheza Simba Yanga bado sio level kubwa kwa Mtanzania, sio level kubwa. Ukichukulia watu wanaotoka nje kuja kucheza Yanga kwao ni level kubwa, kwa sababu wametoka kwenye timu zao na wamekwenda kucheza nchi zingine na wanafanya yale ambayo Tunayaona tofauti na wachezaji wetu. Kwa hiyo level ya Jemedari kwangu mimi ni ya kawaida tu, wala sio ya kwamba aliwahi kuwa mchezaji mzuri. Kumbukumbu zipo wazi za wachezaji wa Kitanzania waliowahi kuwa wazuri. Tatoa mfano wa mtu mmoja, Sekilojo Chambua amecheza Yanga kwa miaka 10 mfululizo na timu ya taifa ya Tanzania kwa miaka 10 mfululizo. Sasa turudi nyuma tujiulize sisi, Jemedari amecheza Simba miaka mingapi na amecheza Taifa Stars miaka mingapi? Mbali na hivyo, kama mlivyomsikia, mimi ninachoweza kusema ni kwamba vyombo vinavyosimamia michezo Tanzania ikiwemo TFF yenyewe, Baraza la Michezo, Wizara na vyombo vya usalama kuangalia hizi kauli ambazo zinatolewa na hawa watu wanaojiita wachambuzi. Kila kitu kinafanyika katika nchi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Sasa usifikiri kwamba mtandao wako wa Facebook, Instagram, sijui Twitter, X na mingine kwamba hiyo ni yako, unaweza ukaimiliki wewe na ukazungumza chochote. No, hivyo vyote ni vyombo vya habari na viko chini ya kanuni na taratibu na sheria za nchi. Ili nimfahamishe mtu aelewe vizuri, Dr. Slaa aliandika kwenye mtandao wake wa X Twitter kuituhumu serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kutoa pesa kwa Mbowe na kuisaidia Chadema. Serikali imefanya kazi yake vizuri vizuri sana, kwa sababu imepita kwenye mitandao na ikakuta hicho kitu ambacho kinaenda tofauti na vitu vingine ambavyo vina uwezo mkubwa kwa asilimia kubwa kuhatarisha amani na usalama wa nchi. Wamemkamata Dr. Slaa na sasa kesi iko mahakamani. Ni wajibu wa Dr. Slaa kuithibitishia mahakama kwamba kweli hizo tuhuma nilizoziandika kwenye mtandao ni za kweli. Sasa Jemedari kwa kauli aliyoitoa kwamba huu mchezo uchunguzwe, tayari ni tuhuma ambazo kiundani yeye ana uhakika nazo, lakini asiseme kwamba sababu wachezaji walipangwa wengine. Hiyo ni kuingilia utendaji wa kocha na timu yake. Lakini kitu ambacho kinanishangaza mimi, sijasikia viongozi wa Singida kumchukulia hatua kocha wao kwa kile alichokifanya, kwamba kwa nini amepanga wachezaji wapya hakupanga wale wale. TFF, Baraza la Michezo, wizara, hatuna kanuni inayosema timu iwe na wachezaji permanent wasicheze nje ya hao. Jukumu la huyu acheze huyu asicheze ni jukumu la kocha kutokana na mazoezi ambayo kocha amewapa wachezaji wake na ameona nani aanze nani asianze. Kila kocha ana umuhimu na mechi tofauti tofauti jinsi zilivyo na ndivyo anavyojiendesha. Sasa ili kuthibitisha Jemedari kwamba ana tuhuma, ameona aweke hiyo tuhuma yake ilingane na sababu, kwa sababu huwezi kutuhumu kitu bila sababu. Ameweka sababu ni wachezaji wamecheza ambao hawakutakiwa kucheza. Je, yeye ni kocha wa Singida Big Stars? Je, hakuna wachezaji walikuwa nje siku Singida anafungwa na Yanga Zanzibar goli moja? Walicheza wote 30 waliosajiliwa. Mbona Jemedari analenga kuchafua amani ya michezo nchini na bado anaangaliwa? Sasa kwa kuwa kashatoa tuhuma hizi, tuhuma naomba vyombo vya sheria, vyombo vya usalama visiliachie hapo lilipo. Jemedari kama Dr. Slaa tu anatakiwa kuthibitisha yale aliyoandika kwenye X Twitter, na huyu athibitishe yale aliyoyaandika kwenye Instagram yake. Huu mpira ni bomu, tusingoje lilipuke ndio serikali na vyombo vinavyohusika na michezo vianze kuchukua hatua. Hawa watu wanatakiwa kufungiwa kabisa, wasiwepo kabisa katika kuzungumzia michezo nchi hii, ili nchi yetu iweze kuwa inapata watu wenye akili wanaoweza kutusaidia sisi kuweza kuendeleza mpira wetu hivi. Kwa hiyo kwa leo mi yangu ni hayo tu machache. Naomba vyombo vya usalama, vyombo vya michezo vinavyoshughulikia michezo Tanzania, hii tuhuma, hii ni tuhuma, tuhuma inatakiwa uchunguzi Na yeye kashasema Jemedari hajaficha, hii mechi ichunguzwe. Kwa hiyo tusiwe tunawaachia watu, kesho anatukana lingine anaachiwa, kesho kutwa anatukana lingine anaachiwa. Watu wanachoka kusikiliza mambo ya hovyo, wanahitaji kusikiliza mambo ya maana. Kwa leo mimi yangu ni hayo, kwaherini.